Na hali ya sintofahamu imegubika agizo la serikali kuhusu agizo la rais kuondoa kafyu iliyokuwepo kwa zaidi ya mwaka mmoja, huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akitarajiwa kuhutubia wanahabari hii leo. Haya yakijiri huku mbwembwe na furaha zikisheheni nchini usiku wa kuamkia leo, saa chache tu baada ya kafyu kuondolewa. Mary Nyambura alipiga ziara usiku wa jana, hii hapa taarifa yake.
Raswa Musula ambaye ni mkazi wa Nakuru anajibidisha kwenye kazi yake ya kuuza mahindi katikati mwa mji wa Nakuru, biashara aliyoitekeleza kwa muda mrefu ili kujikimu kimaisha. Hii leo ni mara yake ya kwanza kusalia kwenye biashara yake baada ya saa 4 usiku. Yeye ni mwingi wa furaha.
Nimefurahi maana tumetolewa kafyu. Hakika tunakimbia mpaka school fees inatushinda, lakini wakati tumetolewa kafyu, kazi itabamba, school fees tutapata.
Sio yeye tu aliyepokea uamuzi huu vyema. Kwenye pilkapilka zetu mjini Nakuru siku hii ya kwanza, biashara ya hoteli ndogo na hata za vilabu zilinoga. Wakenya hapa wakijiburudisha huku wafanyabiashara wakionyesha matumaini kuwa maisha yatarejea kawaida.
Saa 4 ndio tukuagi hapa kwa sababu saa hii askari waiko wanatupeleka mbio. Sasa ile kitu iko kama masaa kweli leo bado tutakuwa tutashukuru. Ndio unajua sasa watu wanatorokaga mapema. Kama tutakaa ni sawa. Pengine iko mwenye anachelewa atakuja atapata chakula.
Jijini Nairobi, wakazi wa eneo hilo waliendelea na shughuli zao za kila siku, huku wakisema kuwa biashara zao ziliathirika hapo awali.
Wenye wametoa kafyu wamefanya poa sana, kwa sababu economy hii ya matatu tunachapagawira sana sana hiyo masaa ya kutoka 6 mpaka kitu saa 8. Oh, sekta kwanza sana sana afungue vilabu kwa sababu vilabu ndo biashara sasa. Juma Bamsa ndo tunabebaga, au mawita au ndo wanatupeaga wera.
Sisi kama photographer tumefeel tumegongwa kiboko. Juu hakuna events, utaenda cover nani? Since now we have that chance, wacha tuone kaa venye busy tajipa.
Katika kaunti ya Machakos, maeneo ya burudani yalisalia wazi kwenye siku ya kwanza ya kuondolewa kwa kafyu, japo idadi ya waliojitokeza kwenye vilabu ikiwa ni ndogo. Wafanyabiashara wa bodaboda wakionyesha kuridhishwa kwao na uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Biashara itarudi normal and at least sales zitashoot and we will be able to bring back wafanyikazi wenye walikuwa nyumbani na maisha itaendelea kama kawaida.
Saa Uhuru umetoa hiyo kafyu, ikawa tutalala tu huku tukifanya kazi, tumefanya tu fiti.
Serikali imeonya kuwa Wakenya wazingatie masharti ya COVID-19, japo sasa kuna uhuru wa kutekeleza biashara usiku pasi na vikwazo kama kafyu. Macho yote sasa yakielekezwa kwa Wakenya kuzingatia masharti ya Wizara ya Afya ili kupunguza maambukizi zaidi. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.